Naam, tumerejea na Viwanjani. Sasa hivi tunatazama taarifa mbalimbali ambazo zimejiri kwenye Ligi Kuu ya Ujerumani. Hapa ni kwenye Kijiwe cha Bundes, tunatazama taarifa kwa kina, kipi ambacho kimejiri huko Ujerumani. Lakini kabla tujaungana na taarifa ambazo zimejiri Ujerumani, nikwambie hapa nitakuwa na watu wa maana sana ama watu wa nguvu. Nitakuwa na Ayubu Hinjo, Prodi Mpambo pamoja na AbuuYusuf. Lakini AbuuYusuf tuko naye kwa muda kidogo hapa, atatupisha kwenye taarifa mbalimbali za mtandaoni, alafu tutaachana naye na tutaanza Kijiwe cha Bundes. Kwanza tuungane na AbuuYusuf. Abu, mambo vipi?
Bwana poa.
Kwema?
Mm.
Umependeza?
Hata nyinyi pia.
Nimependa mkato wako.
Hata nyinyi.
Huu mkato wa Prodi, huu mkato tulikuwa tukiutumia sana kwenye uvamizi wa maembe.
Hata nyinyi pia.
Eh, ni kweli.
Kwenye uvamizi kwenye maembe unatia humu mfukoni.
Unaweka kila sehemu.
Hiyo mifuko inabeba maembe kama matano matano 10, alafu matano 10, kama 20 hivi anaenda nayo.
Mfuko kama huu hapa eh. Eh, unajaza kila kitu.
Karibu kwenye taarifa za mtandaoni tujuze kipi kimejiri.
Sawa bwana, wakati mnazungumza kwenye joto na taarifa nyinginezo huko mitandaoni bwana, kukuwa tayari kumependeza asubuhi kabisa kupitia ukurasa wa Ligi Kuu wenyewe wametuwekea ule mkeka wenyewe wa washindi ambao walikuwa wanashindania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwa maana mwezi Januari, lakini kocha bora pamoja na meneja bora wa uwanja.
Naam. Ndio.
Tayari washindi wamepatikana. Bruno Gomes wa klabu ya Singida Big Stars ndiye mchezaji bora wa mwezi Januari akiwashinda wachezaji kadhaa ambao walikuwa anashindana nao katika ile tuseme ile fainali ya mwisho, wachezaji watatu ambao walikuwa anashindana nao, lakini pia kocha wa Singida, kocha Hans naye ndiye kocha bora kwa mwezi Januari akiwa amewashinda makocha wengine Nasreddine Nabi pamoja na Robertinho kutoka Simba naye akikamata hiyo tuzo ya kocha bora kwa maana kwamba mwezi Januari. Lakini kamati ya tuzo pia imemchagua meneja wa uwanja wa Highland Estates Mbarali Malule Omari kuwa meneja bora wa mwezi Januari kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu ya uwanja. Hiyo ni ukurasa wa Ligi Kuu kupitia ukurasa wao huo wa Instagram pamoja na TFF kwa kushirikiana nao waliweka taarifa hiyo kuhusiana na washindi wa tuzo mbalimbali za mwezi Januari. Lakini tukisalia hapa kwenye Ligi Kuu, washiriki wa Ligi Kuu pamoja na washiriki wa Championship, hivi African Sports wako Championship? No, hawapo.
Africa Sport wana kimanumanu.
Hawapo. Hawapo.
Wale wako ligi daraja la
Hilo unaweza
First League.
kwanza sijui First League, yes.
First League, yeah. Sawa, kutakuwa na mchezo wa kirafiki wa kati ya Coastal Union pamoja na African Sports. Sawa, ni watani wa jadi. Mchezo huo utachezwa tarehe 4 ya mwezi wa pili ama mwezi huu wa Februari, na mchezo huu utakuwa maalum kabisa wa kuadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini kubwa zaidi ni kuufunguzi wa taa za uwanja wa CCM Mkwakwani, kwa sababu mchezo wenyewe utachezwa majira ya saa 2 usiku. Narudia tena, majira ya saa 2 usiku.
Usiku.
Kwa Mkwakwani kuna ng'aa kuanzia tarehe 4 hiyo patakuwa panang'aa bana.
Hao watu wana upinzani mkubwa sana pale Tanga.
Unajua ni mapinduzi. Ipigwa Dodoma, Kagera, kaenda huku Namungo,
Tanga.
Tanga, sasa kuingia
Tulikuwa tunahesabu viwanja 6 Tanzania vinaweza vikaruhusu muda wote mechi kachezwa.
vikaruhusu mechi ikachezwa. Kwa na mchezo wa kwanza utakuwa kati ya watani wa jadi hao ambao tumewazungumza hapa, Coastal Union pamoja na African Sports ambao wanaenda kucheza mchezo wao utakuwa majira ya saa 2 siku ya tarehe 4 ya mwezi huu wa Februari. Tuangazie nyingine ambayo imetokea ama imechomoza katika mitandao ya kijamii, na hii inatoka kwa Simba Sports Club wenyewe. Tumemzungumzia kocha Robertinho ambaye alikuwa ni miongoni mwa washiriki wa zile tuzo za Ligi Kuu mwezi wa Januari, lakini hakufanikiwa kushinda mara baada ya kocha Hans wa Singida Big Stars kushinda. Yeye tayari amerejea nchini. Kocha Roberto Oliveira ama Robertinho amerejea nchini mara baada ya kutoka katika na kuendelea majukumu, na ametoka huko kwao Brazil ambako alikuwa ameenda kufanya masuala yake ya masuala binafsi. Tuliona zile picha kwamba alikuwa
Yeah, mambo ya kozi.
Kuna kozi ambayo alienda kukamilisha huko.
anamalizia malizia mitihani, alikuwa anamalizia mitihani ya pro license.
Yeah.
Bila shaka akifaulu atakuwa ni kocha pro. Pro Max.
Kuna mtu alisema walisema Pale chini.
Unajua
Waliosoma harudi tena
Waliosema alisema harudi tena, sijui wanajionaje.
Msema kuna ile ya juu pale Oscar
Kuna
ya juu hapo
Musa.
mmoja pia naye amemchallenge kwamba kwa namna tunavyocheza huu mfumo wa 4-2-2-2.
Comment ya kwanza.
Hii 4-4-2-2 ndo nini? Ni 4-4-2.
4222 RB
Mfumo.
4-2-2-2.
Leipzig na Marco Rose anaitumia.
Wanatumia sana hiyo. Wawili wawili wawili. Okay. Anasema inaweza kawa ghalimu dhidi ya Singida Big Stars siku ya Ijumaa. Ni Ijumaa wanacheza? Yeah.
Yes, siku ya Ijumaa. Taarifa nyingine?
Sawa, huyu ni Robertinho. Tuangalie Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram anatuambia kwamba Yanga, mashabiki wa Yanga wamevunja ile misemo ya wachambuzi wakiwemo kina Hinjo pamoja na Prodi Mpambo kwamba hii bei ya 50,000 jezi zao mpya pengine ilikuwa inatisha, lakini wanayanga wananunua hizo jezi huku wakifurahia wakisema kwamba da, hata bei iongezeke tu. Mashabiki wa Yanga wenyewe mara baada ya kupata jezi zao hizo mpya zilizotambulishwa usiku wa juzi. Na niliona makala ya Fatma Abdullah Chikawe, moja kati ya makala nzuri kweli kweli, ambayo alikuwa amezungumza pia na mashabiki hao wa Young Africans waliojitokeza hiyo jana katika zile kung'ang'aniana kununua jazz ambazo wameziachia. Lakini huko mitandaoni pia nako mambo mengi yanaendelea kutokea bana. Mdhamini wao pia na masuala ya wadhamini na nini, kuna shida kidogo imetokea, bila shaka wanaweza kaiweka sawa Young Africans pamoja na wadhamini wao ambao watazungumza, watayaweka sawa sababu kuna masuala haya ya kisheria.
Watazungumza kama wanaume tuseme. Yes.
Sawa, tuangalie nyingine kupitia ukurasa wa huyu ni Ahmed Ali, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Jana mchana asubuhi aliweka story yake akisema kwamba leo hana cha kuposti chochote kwa sababu Yanga walikuwa wameshika ni kila kuona jazz jazz jazz, akasema sina cha kuposti, lakini baadaye akaja akasema nimepata cha kuposti bwana. Mchezo wao kati ya Alliance Girls pamoja na Simba Queens watauonyesha kupitia ukurasa wao wa YouTube, utaonekana live au ni Simba Sports Club kupitia ukurasa huo wa Ahmed Ali ambaye ni msemaji wao ama unaweza kusema ni meneja wa habari na mawasiliano Alliance Girls. Kumbuka hii ni raundi ya 7 ya michuano ya ligi kuu ya wanawake ambayo inaendelea na kuanzia leo michezo hiyo itaanza kupigwa katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini. Sasa tuangazie ya hawa washindani wa Simba Sports Club, Singida Big Stars. Kwa kiasi kikubwa tumewazungumza leo, lakini wapo katika mazoezi, na moja kati ya vitu vya kipekee ni hii picha ambayo inamuonyesha Pasco Wawa. Alikuwa anaulizwa yuko wapi?
Nakumbuka.
Watu walikuwa wanauliza yuko wapi Wawa, mbona haonekani na nini?
Kaonekana.
Wapi bwana?
Sasa ameonekana yupo hapo mazoezini. Hiyo ni sehemu ya kikosi cha Singida Big Stars kilipokuwa mazoezini.
Yupo na Meddie Kagere, lakini kwa mbali anaonekana Ibrahim Ajib.
Na cha kipekee ni kwamba watatu wanaoonekana hapa ni wachezaji
Watatu wote hao wamepita Simba.
Wa Simba pamoja na Yanga pia, kwa maana ya Ajib
wa zamani wa Simba.
Ajib, yes.
Ya Ibrahim Ajibu.
amepita maeneo yote mawili.
Lakini wawili wamepita Azam.
Amepita Simba.
Wawili wamepita Azam. Wawa pamoja na Ajib.
Wawili pia Wawa pamoja na Ajib pia wamepita Azam.
Yes.
Sawa, mie huwa na mashaka sana na timu ambayo inakaa muda mrefu eneo la tuseme la ugenini, wakikaa muda mrefu unaona?
Eneo tumezungumza na afisa habari pia akasema kwamba walifika hapa Jumapili.
Imagine.
Kwa Jumapili mpaka Ijumaa ni siku nyingi sana.
Nyingi utakuwa umezoea sana. Nakumbuka hata mchezo ule wakati Simba wanamsubiri kutoka kule alipokuwa aje akutane na watoto wa mjini wa Mbeya, Mbeya City.
Yeah.
Mbeya City walikaa muda mrefu kidogo mjini.
Mbeya City walikaa muda mrefu, yes. Kwa sababu mechi ilisogezwa mbele, kwa hiyo ikabidi waendelee kubaki da.
Kwa hiyo na wamekaa muda mrefu sana mjini na matokeo yake wakatoa upinzani mkubwa sana. Kwa pengine pia tutegemee upinzani wa namna hiyo hiyo pia katika mchezo huu wa Ijumaa. Sio kukosa kupitia hapa hapa Azam Sports 1 HD. Champions League kupitia ukurasa wao wa Instagram wakishirikiana na TFF wametupa mkeka wa wachezaji ambao ama wafungaji bora kwa sasa, wachezaji wanaongoza kwa magoli katika ligi hiyo, ama unaweza ukaita ligi kuu daraja la kwanza kwa zamani, lakini kwa sasa inafahamika kama Championship. Na mimi nimefurahi sana kumuona Ngoi wa Ngoi, Fabrice Kitayose, timu ya nyumbani kabisa hii, mabao 9 akiwa anaongoza hapo.
Huyo Ngoi mlitoa wapi?
Ngoi wa Ngoi. Tamtafuta.
Jina lake linavutia. Lakini anaonekana Edward Songo pia MVP wa msimu uliopita JKT Tanzania akiwa na magoli 7.
Sana. Naye yuko hapo bado anajitafuta tafuta. Deogratius Kulwa naye mabao 7, lakini Emmanuel Steven ana mabao 6, Adam Uledi ana mabao 5 na Martin Kigi kutoka JKT naye akiwa na mabao 5. Huo ni mkeka wa wachezaji ama wafungaji bora wa ligi kuu ya Championship, mnaweza ukaita hivyo. Sawa, tuangazie Al Hilali Sports Club kupitia ukurasa wao wa Twitter walituonyesha mchezaji wao ama zile picha wakati wanashangilia shangilia Al Hilali, wakisema kwamba huyu bwana imekuwa ngumu kumzuia, anaitwa Muhammad Abdulrahman, huwezi kumzuia kweli kweli, akiamua kukufunga na kufunga tu. Kwa mchezo wao wa kirafiki wa pili hapa nchini wakicheza na Azam FC, ambapo Azam FC walipoteza kwa bao 1-0, lakini
Hiyo Azam yetu walivyoiandika.
Nimependa walivyoandika Azam. Nimependa walivyoandika Azam.
Nimependa walivyoandika Azam yetu hiyo.
lakini hii ni Google Translator, so Google ndo tuseme wamekosea.
Google.
Maana wa jamaa wameandika Kiarabu, Google Translator ndo ka translate hiyo.
Lakini sasa kwenye sasa also na kitranslate kile ambacho wamekiona pale, kwa huenda kwenye Kiarabu kile kuna double Z.
Kimeandikwa. Kuna double Z.
Kuna double Z.
Sio kweli.
Taarifa nyingine kabla tujaingia kwenye
Lakini pia
Sawa.
kijiwe cha Bundes.
Yes, Azam FC wenyewe kupitia ukurasa wao wa Twitter, wa Instagram wametuambia kwamba wana jambo majira ya saa 6 mara baada ya kipindi hiki kuisha tu kuna jambo linakuja hapa hapo, usiondoke katika runinga yako. Kwa utasubiri Azam FC saa 6 kamili mchana watakuwa na jambo lao hapo Chamazi, na wanakaribisha mashabiki wote wa soka waweze kushuhudia. Kwa utakaa kwenye television yako.
Na ukishaona are you invited ujue kuna chakula.
Lakini hiyo
Ukishaona umeulizwa hivyo.
wamewakaribisha wote, you are invited, wote wamewakaribisha.
wamewakaribisha mashabiki.
Kwa hiyo
Kwa kila shabiki ana uhakika wa juisi.
Yes.
mashabiki wa Azam FC wasikose. Kutakuwa kuna jambo hilo. Wanasema hatujawahi kufeli na kweli hawajawahi kufeli. Sawa, tuhamie kwenye NBA sasa. Asubuhi ya leo Prodi Mpambo naona amefurahi kweli kweli taarifa hizi. LeBron James ameingia katika nafasi ya 4 ya watoa asisti bora wa muda wote akiwa na assist 10,336. Mchezo wa leo alikuwa anacheza na dhidi ya New York Knicks na LA Lakers ambako anacheza King James ama unaweza kumuita hivyo. Walishinda kwa vikapu 129 kwa 123 vya New York Knicks, na katika vikapu hivyo LeBron James alishinda vikapu 28 akitoa assist 10 plus pamoja na rebound nazo alipiga 10 plus. Kwa alipiga triple double leo. Alikuwa ni mchezaji pekee ambaye ana msimu zaidi ya 20 afa anapiga triple double kwenye NBA. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kipekee kwa LeBron James, lakini hajaishia hapo. Tuangalie taarifa inayofuata hapa. Mchezo utakaofuata watacheza kati ya LA Lakers na watakuwa ni Oklahoma City Thunder. Na katika mchezo huu unaambiwa bei zimepanda kwa sababu LeBron James anaenda kuvunja rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote kama endapo akifunga vikapu 89 ambavyo vimebaki na akampita legendari Kareem Abdul-Jabbar ambaye anaongoza katika nafasi ya kwanza, na bei hiyo imepanda mpaka dola 75,000 ya tiketi katika mchezo huo wa LA Lakers dhidi ya Oklahoma City Thunder ambao utachezwa Februari 7. Na mchezo huo bila shaka utaushuhudia pia
Hiyo dola 75,000 unazungumzia hapo ni milioni 110 na kitu hivi.
kwa mtu mmoja.
Ni zaidi ya 110.
Nitaangalia kwenye TV.
Ni 150 huko.
Zaidi ya 150 nitaangalia kwenye TV mimi tiketi
Yeah.
Bwana ni hatari.
yangu anipe.
NBA pia kumbuka inaonyeshwa kupitia ukurasa huo, kupitia chaneli namba 120 ESPN katika kisimbuzi chako cha Azam TV. Sawa, Newcastle wameweka rekodi nyingine, wameingia fainali ya kwanza ndani ya miaka 24 tangu mwaka 1999. Newcastle hawajawahi kugusa fainali ya aina yoyote.
Sasa na kitu kibaya ni kwamba 99 walicheza dhidi ya Manchester United.
Na wanakuja tena kukutana na sisi.
Ile United ambayo ilikuwa inasaka treble.
Na kwa asilimia 80 anaenda kukutana na Man United pia.
Na inaweza ikajirudia kama ilivyokuwa mwaka
Anaweza kajirejea.
Na
Sawa.
msimu wa 98-99.
tutawapiga kama ngoma.
Itajirudia.
Tuangalie kinachofuata katika mchezo huo.
Na Manchester atashinda.
Newcastle ambao walishinda dhidi ya Southampton jana.
Yeah.
Bruno Guimaraes alipigwa kadi ama alionyeshwa kadi nyekundu, lakini kadi hiyo nyekundu haitozaa chochote. Mashabiki wa Man United niwaambie kwamba Bruno Guimaraes atakuwepo katika mchezo wa fainali kama endapo mtaingia fainali hii leo, ambapo mnacheza dhidi ya Nottingham Forest mkiwa na mabao mawili ya faida kutoka katika mchezo wa kwanza wa mkondo wa kwanza. Kwa hiyo Newcastle watakuwa naye Bruno Guimaraes, moja kati ya wachezaji wenye Wenye thamani kubwa zaidi. Vlahovic, Mudryk pamoja na Caicedo wamekosekana, ni dili ambazo zimekosekana kwa Arsenal. Sasa shabiki huyu wa Arsenal anatia wasiwasi kwa Edu Gaspar ambaye ni sporting director ama unaweza kumuita mkurugenzi wa michezo wa club ya Arsenal. Anatia mashaka hivi anaweza kweli kutuvusha? Maana kama dili hizi za Vlahovic ameendelea kusalia hapo Juventus, Mudryk pia ameenda Chelsea dakika za mwisho, na Caicedo pia amegoma ama timu yake imegoma kumuondoa ya Brighton mara baada ya dili mbili Arsenal kuzipeleka paundi ama milioni 50 na paundi milioni 70 zote zikikataliwa. Sasa huyu jamaa anatia mashaka, huyu Edu Gaspar ataweza kweli kuwavusha Arsenal? Huyu ni sporting director. Na wachie hilo swali mimi nikiwa naondoka.
Jamaa wanahesabia hela mfukoni. Yaani wanahesabia hela hivi.
Anasema
Subiri, wanahesabia hivi. Alafu anatoa.
Chukua.
Wanajua, yani anajua hii ni 5,000, hii 2,000, kwa anahesabia mfukoni alafu.
tukupe hii. Hapo anatoa.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana muda mwingi dili za Arsenal zinakuwa zina shida shida sana.
Zinabuma. Sawa, mimi nadhani kwenye Zilizobamba mna taarifa nyingi pia za uhamisho wa wachezaji mbalimbali.
Yes. Naam. Naam. Yeah, yes.
Nimeona Jonjo Shelvey jana wanampigia ile standing ovation ya Newcastle.
Forest, yeah. Yeah.
Anaenda Nottingham Forest, bila shaka atakuwepo leo.
Hata Navas pia akaenda Nottingham Forest.
Asante sana Abu, tutazidi kutazama mengi sana na sasa tunakianza sisi kijiwe. Bila shaka.
Sawa, mimi.